Shukran mtazamaji kwa kusalia na taarifa Jukwaa la KTN. Karibu tena, tuendelee na mdahalo wetu ambapo leo tunazungumzia swala zima la dhuluma za kijinsia na vilevile dhuluma za kimapenzi, hususan ikizingatiwa kwamba hili ni swala sugu. Lakini kaunti ya Nairobi ni mojawapo ya zile kaunti ambazo zimejitokeza na kupitisha mswada ukijaribu kudhibiti visa hivi, mtazamaji. Na sasa moja kwa moja tuendelee na huu mdahalo. Hapa mnasema kwamba kwenye huu mswada kwamba to provide protection to victims of sexual and gender-based violence in line with existing laws and regulations which address sexual and gender-based violence.
Yes.
Pengine hizi sheria ambazo zimekuwa uliona kama ambayo hazisuluhishi hivi visa?
Hapana, la hasha. Ziko na serikali kuu imefanya kazi kubwa sana, lakini wenye nilisema mtu wa Nairobi, kuna vile kesi za Nairobi, kuna kile kinakosi hizo kesi, waelewa? Kama sasa ukosaji wa kazi, ndio unaona wengine ndio wanachapwa kule nyumbani, lakini ukienda place ingine tuseme, sorry kutumia Kajiado, utakuta ile shida iko ni inaitwaje, female genital mutilation. Yes, it is, yes.
Ukeketaji.
Unaona hiyo ni kando kuliko ya Nairobi. Ndio lazima tungeneza yetu ya Nairobi, tu tailor make it ikuwe yetu ya watu wa Nairobi, isuluhishe shida za Nairobi zile tuwapitia sisi, na kwa sababu tunazielewa ndio tukakuja na hiyo mswada.
Naam.
Yeah.
Ambapo mligundua pengine Nairobi visa ni vipi haswa, na pengine wiki iliyopita mlipokuwa mkijadili huu mswada kwa ujumla wale wawakilishi wadi waliokuwa waliupokea vipi?
Kusema kweli, wawakilishi wa kaunti ya Nairobi walifurahi sana. Kitu ya kwanza ni kama wote walikubaliana na mswada yenyewe, tukaona ni kwamba ni kama mtu alikuwa anangojea. Ni kwa sababu gani? Ni sababu ukiangalia Nairobi vile ilivyo, utapata kuwa kuna yani watu wanaishi tofauti tofauti. Ukiangalia Nairobi kama imegawanywa, kuna ma estates ambazo ziko na watu walio juu kimaisha, na utapata kwamba huko area kama hizo hakuna hiyo manini sana sana ile nini yani kwa mswada wetu utapata kwamba ile sehemu ambao kuna watu wengi, kuna watu wako na pesa nini, yani watu wamejihamu kimaisha, hakuna violence mingi sana huko. Lakini ukiangalia pande za vitongoji kama vile Korogocho, Mathare, utapata huko wako juu sana. Ni kwa sababu gani? Yani tunaona kwamba ufukara pia unachangia sana. Na ukiangalia pande za kaunti zingine hakuna issue kama hizo. Almost watu wote wanakaa kama standard moja. Lakini sasa ukiangalia Nairobi vile kulivyo, utapata pande za Korogocho, pande za yani slums, hizo visa viko juu. Ni sababu gani? Sababu tunaangalia ufukara, tunaangalia vile watu wanakaa karibu karibu, kama ni mambo ya yani watu wanasikia mambo ya kimapenzi iko juu, yani mtu vile wanakaa kwa karibu sana. So tukaona afadhali tuangalie na tuone kwamba kila pahali ambapo tunashughulika lazima kuwe na watu ambao wanafikiria wale watu. Na ndio naona ni tofauti sana, kama vile mwenzangu amesema mambo ya Kajiado, tuangalie watu wako mbali mbali. Lakini hapa ni hapa kwa watu, ni hapa kwa hapa. Hizo ndio naona shida mingi zinatokea.
Pengine pia Bi Albata, changamoto kuu ni gani? Kitu ambacho kinawashawishi sasa wawakilishi wadi wanaamua kuja na mswada hivi ni kwamba hakuna sheria madhubuti. Je, kitengo chenu kinafika wapi katika kukabiliana na visa hivi?
Kwa wao ndio kuja kwa hiyo mswada, mimi ndio kuja na hiyo mswada, si ati hakuna sheria, sheria zipo. Ile kitu imekuwa changamoto ni kuimplement hizo policies ama hizo sheria. Na ningependa tu kuongelea kidogo juu ya rais. Rais alienda pale Paris karibu mwaka umepita, I mean mwezi umepita, na kuna kitu inaitwa generational equality. Pia yeye aliweza kuona kwamba hizi kesi za dhulma zimeenda juu sana. Ukikuja pale katika kituo chetu, changamoto kuu kabisa ni waathiriwa kukuja pale ili wapate matibabu. Ningependa kusema kwamba huwa walipi chochote. Kwa hivyo sasa sisi katika kituo huwa tunaenda tunachanga ili tuweze kulipia matibabu yao. Kwa hivyo muhimu ya kuwa na huu mswada pale katika, I mean, huku Nairobi ni kwamba wataweza kuweka budget ama wanaweza kuweka fedha, hela ili waweze pia kutibu waathiriwa, alafu pia waweze kuweka hizi preventive measures, kwa mfano hiyo masomo katika shule ama hizo shelters. Najua kwamba washapeana hata milioni 50 ili kuweza kuweka shelter hapa Nairobi. Hiyo ndio muhimu ya kuwa na mswada, kwamba watu wanakuwa accountable, yani wananchi, lakini pia wanawakilisha wananchi hapa Nairobi.
Lakini kwenye mswada wenu mmeangazia pengine swala zima la wale wanaotekeleza unyama huu, kwa mfano wale ambao sasa ndio washukiwa wakuu. Sijui kama mmeangazia hilo kwenye mswada wenu na hili litaangaziwa kivipi?
Hapo ndio tunasema justice. Ukiangalia kwa hiyo bill, kuna pahali tunaonyesha vizuri pale justice penye itaendelea, sababu tena huwezi shikanisha mambo ya mwenye unaangalia mwathiriwa na pia mwenye ataenda kotini. Hiyo tunasema serikali kuu ndio ita take care and they've been doing that.
Na hii haki itapatikana vipi basi mwishowe mkiangazia huu mswada?
Iko itapatikana, tulisema lazima itafuatiliwa na ipatikane, na pia mwenye ameathiriwa lazima pia atapata haki yake. Yes. Na ndio ukiangalia kwa hiyo mswada tumesema, mwenzangu venye amesema vizuri sana mambo ya hizo nyumba ni tumepatia ruhusa, tumesema mtu mwenye ameathiriwa atakaa pale from between 0 to 6 months kulingana na vile atapata usaidizi, umeelewa? So kwa between 0 to 6 months hapo ndio pia tutaangalia mambo ya hiyo kesi yake. Kesi zingine ni mbaya sana. Mtu maybe ameuawa, amevunjwa mkono, so lazima pia kuchukuliwa exhibit kuonekane kwa nini zilifanyika, nani mwingine ameathiriwa, lazima hiyo itafuatiliwa. Yes.
Pengine ilivyo kwa sasa, ni nini kimejitokeza na pengine hii haki itapatikanaje? Manake hapo ndio huwa kuna kizungumkuti.
Okay, ni kweli kabisa kuna kizungumkuti hapo, na ukiangazia kwamba mwenye ambaye anahusika na uhalifu ni mwanadamu, mwenye ambaye anaathiriwa ni mwanadamu. Sasa changamoto ni kila mwanadamu ako na haki yake. Kwa hivyo mwenye ambaye anahusika na uhalifu atakuwa na kitu ya kujitetea.
Naam.
Manake anapoamka tu hivi anafanya hiyo jambo, mwisho mwisho hisia zake zinaanza kumwambia kwamba hiyo aliyofanya ni mbaya. Kwa hivyo anaanza kujitetea wakati huo huo. So utapata kwamba sisi tukiangalia mswada ni kwamba tunajaribu kuweka, yani kushirikiana na serikali ambapo tuna uwezo, tunajua serikali yetu iko na uwezo. Serikali ya kaunti, serikali ya national iko na uwezo wa kuweza kukabiliana na vitu kama hizo. Ile kitu ambayo ni ngumu sana ni kupeleka pale, yani watu, mswada wetu hasa husia watu wawe kujitokeza. Maana yake sana sana ukiangalia mambo kama hayo huishia pale aidha kwa chief, inaishia pale aidha kwa wazee wa kijiji. Vitu kama hizo ndio hatutaki. Tunataka mwadhiriwa awe na uhuru wa kusema kilichotendeka. Tunataka pia huyu ambaye ni mhusika aweze kufika na aeleze ni kwa, ndio tujue chanzo kabisa za, yani chanzo ya hii maneno ni nini. Msingi kabisa wa kufanya vitu kama hivi ni nini. Juu ukiangalia sana sana, tukiangalia pande kama za Nairobi hivi, utapata msingi wa mambo kama hayo ni probably ni dawa za kulevya, probably ni ufukara, probably ni ukosaji wa pesa, probably saa zingine ni mambo ya kwa ajili ya watoto wakiwa wadogo, wasichana wadogo. Na sana sana ukiangalia vitu kama hizo natokea kwa nyumba, pia kwa nyumba, kwa boma ya mtu. Unapata kwamba msichana ambaye ameathiriwa ni msichana ambaye alikuwa anafanya kazi huko. Labda saa zingine mama mwenye nyumba ametoka ameenda kazini, imebaki yule mwanaume amebaki na nani? Na yule msichana. Pia huyo manager, kama tuseme ni manager wa nyumbani, home managers, ndio wanapata hizo maneno zaidi. Na hiyo ndio tunafaa tuangalie, tuone mtu kama huyo ako na haki gani. Maanake most of the time ukiangalia, maanake home managers wengi huwa wanatoka nyumbani makaunti zingine wanakuja Nairobi kufanya kazi. Anapofika huku Nairobi akiathiriwa anapelekwa nyumbani direct. Sasa hiyo ni kama kwamba kesi yake imeisha na already amepata, yani ameathiriwa na imeisha hapo.
Maisha imedhulumiwa.
Sasa ndio tunaangalia tukaona ni vizuri kuwa na mtu ambaye ako karibu na county kama sub county levels. Kitu kama hiyo ki happen, yani immediately vitu kama hizo zikitendeka, anapata habari na aanza kufuata ile kesi.
Naam, Bi Alberta, wewe kutoka kule wewe unakosimama ama unakoketi, visa hivi vinapowafikia ni visa vipi haswa vinavyoripotiwa mbele yenu, na pengine ni nini kinajitokeza sana sana, ni nini kinachangia katika idadi ya juu ya visa hivi, hususan wengi wao ni wanawake, lakini nyinyi mnafanya nini kuhakikisha kwamba pengine mwishowe haki imepatikana kwa mwathiriwa?
Asante sana. Huwa tunapata kesi za aina zote, aina zote za dhulma, kutokea kubakwa, kuchapwa na mume ama bwana, ukeketaji, aina zote, watoto kurushwa ama neglect, aina zote za dhulma. Wakati wa hizo Wanaodhulumiwa wanapokuja kwetu, wakati huwa tunawapatia matibabu na pia usaidizi wa kisaikolojia ama ushauri pia, huwa tuna document, yani huwa tunaandika, tunajaza kitu tunaitwa post rape care form kama ni dhulma za kijinsia, I mean za sexual violence. Alafu tukishajaza hiyo huwa pia tuna collect evidence, kitu inaitwa evidence management. Kwa hivyo huwa tunachukua evidence yoyote. Haya, kutoka hapo pia huwa tunafanya kitu tunaita referral, ama huwa tuna waelekeza wanaoathiriwa pale wanaweza pata usaidizi, kama ni hizo shelter zenye tumeongelea, wengine labda ni matibabu za HIV, za ukimwi, wengine labda ni I mean, ni home wanahitaji. Kwa hivyo huwa kuna aina nyingi za usaidizi. Wengine huwa wanahitaji usaidizi wa kisheria, so huwa tunaelekeza pale wanaweza pata hiyo usaidizi. Alafu pia huwa tunaenda kotini ili tunaweza kutoa ushahidi kwa niaba ya daktari anaweza kutoa ushahidi kulingana na nini aliyoona. So hiyo ndio huwa tunasaidia. Asante.
Naam, turudi kwako, kwenu nyinyi. Pengine mnafanya kazi na washikadau gani mnapoanzisha mswada huu? Pengine kwa ujumla serikali ya kaunti inapokea vipi mswada kama huu, japo mmeupitisha tu wiki jana? Sijui kwenda mbele mnapangia nini?
Kwenda mbele ni tunangoja wiki ijayo.
Naam.
Tume book appointment, tunataka ifanywe ikuwe act. Ikishafanywa act, kwa hii mswada wetu utaona vizuri tumesema tutakuwa na komiti yenye itafuatilia, kwa sababu ukipitisha tu mswada na kusikuwe kuna mtu who is responsible mwenye anaweza kuja tuambie tulisema hivi na hivi, bill imesema hivi, nani atafuatilia?
Naam.
Pia penye mwenzangu amesema vizuri sana mambo ya fedha, lazima pia tutakaa chini kama county na tutapewa budget.
So jukumu la hili kamati itakuwa lipi haswa?
Kamati, chairman.
Kamati jukumu ya yani kijukumu kamati, kitu ya kwanza kamati ni komiti. Jukumu ya kwanza ni kuangalia vile mambo itakuwa ikiendeshwa. Ni kuangalia ambapo pahali ambapo watu wanaumia, yani watu wanaathiriwa, watakuwa mambo yake kiangaliwa kivipi.
Naam.
We need a lot of professionalism kwa hili wale ambao watakuwa. Sababu unajua kuathiriwa kwingine kunakuwa na aibu kidogo, huwezi ukaonyesha. Hata nyinyi nishaona watu wa nyinyi watu wa media, mtu saa zingine mnapohoji mtu ambaye ameathiriwa hamuoneshi sura.
Kweli kabisa.
Sasa ndio tunasema ndio mambo nyingi sana hupotea sababu ya mtu hawezi kubali kuonekana pale. So hii wale ambao tuna watakuwa washikadau, tunataka pia wawe na professionalism ya hali ya juu kiasi kwamba ule mtu ambaye atakofika pale hawatakuwa na njia ya kuonekana kesho sababu ya kuwa traumatized.
Naam.
Sasa hiyo ndio tunaangalia na tuangalia kamati itakuwa na jukumu za kuangalia hivi ni vipi ambapo mtu ambaye ataangalia maneno yake na iwe iende sambamba bila kuonekana na wale wengine.
Na sana sana kufahamisha umma.
Naam.
Na ukipatwa na hili jambo hapa ndio utaenda, ukitoka hapa hapa ndio utaenda, utasaidika vipi? Hiyo ndio muhimu. Hiyo komiti pia itakuwa ikiangalia masomo yenye mwenzangu amesema vizuri sana.
Naam.
Tutakuwa tukifanya kazi na shule zingine na pia makanisa, tutajumuisha kila mtu.
Kila mtu kumuelimisha. Naam.
Yes, kwa sababu hiyo ndio muhimu, kila mtu ajue ukipatwa na hii shida hapa ndio nitakimbia.
Haya, mtazamaji, umesikia wewe mwenyewe kwamba sasa mabunge ya kaunti yameanza kuja na miswada yao, na ndiposa wewe tumekuuliza kama unadhani mabunge yote 47 yanapaswa kupitisha mswada ili kudhibiti dhulma za kimapenzi na jinsia. Unadhani mabunge yote 47 yanapaswa kupitisha mswada ili kudhibiti dhulma za kimapenzi na jinsia? Bila shaka mtazamaji, hili ni swala ambalo kwa njia moja ama nyingine limekuathiri wewe, limemwathiri mama yako, limemwathiri dada yako ama mtu ambaye unamjua, mtu wa karibu. Kwa hivyo tunalijadili hapa tukiona kwamba pengine tutafika wakati kwamba sasa visa hivi vya dhulma za kimapenzi na jinsia kamwe hatulizungumzii, bali tunasonga mbele pengine na masuala mengine muhimu zaidi. Kwa hivyo endelea kuzungumza nami @swakesho_ @KTNNewsKE. Kwa sasa tuchukue mapumziko, lakini tukirudi tungali na mengi zaidi. Salia papo hapo.